Rahim. Leo siku ya Jumamosi baada salati dhuhuri ambayo ni sawa sawa na tarehe 20 Juni mwezi 27 Shawwal. Tunaendelea na wale malaika ambao ni bawab wanaosimama mlangoni katika kila mbingu kusubiri amali za waja zipande mbinguni. Kwa hiyo tulifika mbingu ya tatu jana nafikiri. Tunaendelea. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati alwahmi wa tukrimni bi nuri alfahm wa tuli li ma ashkala ta'ufihim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu al-intifa wa fawd amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in wa natawassal bi barakati shaykhina wa maladhina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watasu'udu alhafadhatu, na watapanda malaika wenye kuandika ibada za mja, watapanda biamali alabdi, pamoja na ibada za waja au ibada za mja. Yabitahi nuran, ile ibada inazagaza nuru. Sawa, min sadakatin, ibada ambayo amali ambayo inatokana na sadaka, wa salatin wa siyami, na kufunga. Kad ajaba alhafadhat, imewafurahisha wale wenyewe wale malaika alhafadhat, jinsi ilivyokuwa amali ni nzuri. Fajawizuna bihi, watapetuka nayo ila samai thalitha, paka mbingu ya tatu. Faaqulu lahu malakul muwakkalu, atasema malaika aliyewakilishwa yule bonsa ambaye yuko pale mbingu ya tatu. Atasema qifu, simameni, wadhribu bihadha alamal, mpigeni kwa ibada hii, wajha swahibihi, upigeni uso wa mwenye amali hii. Kifu, simameni, wadhribu, upigeni, bihadha alamal, na ibada hii, wajha swahibihi, uso wa mwenye ibada hii. Ana malikul kibri, mimi ni malaika niliyosimamishwa hapa kudhibiti wenye kiburi. Amarani rabbi, ameniamrisha bwana wangu, alla ada amalahu, nisiache ibada yake amali yake, yujawizuni, ikanipetuka, ila khairi, ikamwendea malaika mwenzangu huko mwingine. Innahu kana yatakabbaru, hakika huyu mtu mwenye amali hii ilikuwa akitakabari ala nasi fi majalisihim, katika majlisi zao, akitakabari, akijifanya mkubwa, ndio kutakabari. Faqala akasema malaika na ni mtume, watasadu alhafadhat, watapanda tena malaika wengine wanaodhibiti ibada hizi amali za waja, biamali alabdi, pamoja na amali za mja. Yazuhu, ila amali inatoa mwanga, kama yazuhu alkaukabu duriyi, kama inavyotoa mwanga nyota ile, umeelewa? Lahu dawiyun, amali hiyo ina kiungurumo, lahu dawiyu, ina kiungurumo hicho, min tasbihin, kutokana na tasbihi, wa salatin wa siyamin wa hajin wa umra, na hija na umra. Hata yujawizu bihi, mpaka malaika wale watapetuka, alhafadha ila samai rabia, mpaka mbingu ya nne. Faakulu, akifika pale malaika wa mbingu ya nne atawaambia, lahum almalakul muwakalu biha, malaika aliowakilishwa hapo mbingu ya nne atawaambia, faqifu, kifu, simameni, wadhribu bihadha alamal, pigeni kwa ibada yenu hii amali hii, wajha swahibihi, uso wa mwenye ibada hii, wa dhaharahu wa batinahu, na mgongo wake na tumbo lake. Ana swahibul ujbi, mimi ni malaika ninaisimamia watu wa kujiona, ninaisimamia kitu kujiona. Amarani rabbi, ameliamrisha bwana wangu, ala ada amalahu, nisiache ibada yake huyu, yujawizuni, ikanipetuka, ila ghairi, ikamwendea asiyekuwa mimi malaika mwingine. Innahu kana idha amila amala, ilikuwa huyu tabia yake akifanya ibada yoyote, adakhala alujuba fihi, anaingiza kujiona katika ibada hiyo. Sawa. Qala watasudu lhafadh, Mtume asema wanapanda malaika wengine, watasudu lhafadhat, watapanda malaika wengine na amali nyingine, biamali labdi, kwa amali ya mja huyo, halati mja huyo, hata yujawizu bi, mpaka watapetuka, Kwa pamoja na amalio, ila samai lkhamisa, mpaka mbingu ya tano. Annahu larusu lmazufufa, kana kwamba ni harusi aliyepambwa anayepelekwa ila baliha, anayepelekwa kwa mumewe. Kaanahu, ibada ile ilivyopambwa kama vile ni harusi almazufufa, mwenye kupambwa anayepelekwa ila baliha, kwa mumewe. Faakulu lahumul malaku lmuwakkalu biha, atasema malaika aliyewakilishwa na amali ile hapo kwenye hiyo nini mbingu ya tano. Qifu, simameni, wadhribu bihadha alamal, pigeni kwa ibada hii amali, wajha swahibihi, uso wa mwenye ibada hii, wahamiluhu, sawa na muibebe, wajaluhu, na muiweke amali ala atiki, begani kwake, haitufai. Ana malakul hasad, mimi ni malaika wa hasad. Innahu ana malakul hasad, mimi ni malaika ninayesimamia hasadi. Innahu kana yahsud man yataalamu, huyu ilikuwa kazi yake ni kuwahusudu wale wanaosoma kama nyinyi hapo, anawahusudu wanaotafuta ilmu. Wayamal, kisha mtu anayesoma ana akafanya ibada bimithili